Nguvu za Yesu, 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 nguvu za Yesu. Hawatakufunga tena, hawatakuonea tena, hatakaa kwenye kifungo tena, hatakaa kwenye mnyororo tena, hatakaa kwenye mateso tena. Kuanzia hapa kazini, nyumbani. Na kama kuna mtu alikufikia kuchukua jini bila wewe kujua, namfuata na moto huu. Hana uwezo wa kuchukua jini wewe, hana uwezo wa kuchukua damu wewe, hana uwezo, hana uwezo. Aliyekufingia amekuweka kiporo, anajua siku fulani nitamchukua nyota na mfuata huko huko aliko. Kwa jina la Yesu, inua mikono yako sawasawa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama kuna mtu alifikiria wewe utaruka kichaa, anakwenda kuruka kichaa yeye mara mbili. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni moto umeanza, moto umewaka. Malaika wa Yesu, malaika kutoka ufalme wa Mungu mbinguni, malaika wa Yesu, malaika wa Yesu na waruhusu, malaika wa Yesu na waruhusu wenye viboko, malaika wenye fimbo, malaika, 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 charaza fimbo watu hao wanaotesa watoto wa Mungu, wachapwe, wachapwe. Kamata huyo, wanachapwa. Kamata huyo, wanapigwa kule kijijini, na waona wanapigwa, wanapigwa. Walikuwa wanamuita huyo mtu kijijini, leo wanapigwa fimbo huko huko, wasimuite tena katika jina la Yesu, wasimuite tena. Na nyie mliokuwa mmemweka kwenye orodha ya watu watakao kufa mwaka huu, ninawakamata na wapiga nyie katika jina la Yesu. Nakomboa nafsi ya mtu huyu, nakomboa nafsi yake, nakomboa mwili wake, nakomboa, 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 nakomboa viungo vya mwili wake, mifupa na mishipa katika jina la Yesu. Wewe inua mikono yako juu. Wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Huu ni moto, huu ni moto. Hakuna mtu wa kuchezea afya ya mtu huyu, hakuna mtu wa kuchezea maisha ya mtu huyu, hakuna mtu wa kuchezea akili ya mtu huyu, ufahamu wa mtu huyu, nyota ya mtu huyu, mwili wa mtu huyu, mikono ya mtu huyu. Achia. Shetani anasema wachawi nyie, achia mikono ya mtu huyu, achia. Mnaoleta ganzi, mnaotaka kutumia mikono yake na walipua na moto. Achia mikono, achia miguu, achia mikono, achia miguu, achia mikono, achia miguu. Shetani, wachawi, mapepo, majini mliotumwa kumtesa mtu huyu, mwachie mara moja. Mliotaka mtu huyo aparalyze na wachoma na moto. Hakuna kuumwa kwa mtu huyu. Magonjwa yote yawarudie nyie, mateso yawarudie nyie, roho chafu na waamuru kwa damu ya Yesu, kimbia, mwachie, kimbia, mwachie, kimbia, mwachie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe jini, nimekuadhibu siku ya leo, nimekuadhibu siku ya leo. Sasa hivi unaondoka kwa huyo dada, ondoka, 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 na usimtumikishe tena. Na yule kaka mwachie katika jina la Yesu. Wameungua hao, wameungua katika jina la Yesu, wameungua hao, wameungua. Kamata beba, kamata beba, kamata beba, kamata beba. Kila mtu anafunguliwa, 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 kila mtu anafunguliwa katika jina la Yesu. Naponya magonjwa ya tumbo yanayotokana na nguvu za giza, naponya matumbo, naponya, naponya, naponya. Shetani, ondoka kwenye kizazi cha mtu huyo, ondoka hivi sasa, ondoka hivi sasa, ondoka hivi sasa. Unachezea damu yake, unamhangaisha, una damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huu ni moto, huu ni moto, huu ni moto, huu ni moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Kamata, sogeza pale. Ni moto wa damu ya Yesu, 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 ni moto wa damu ya Yesu. Huu wa moto wameungua, wachawi yameungua, mapepo, mizimu, waganga wa kienyeji wanaungua, waliokamata yule jamani, wameungua kule, naomba shika yule, kamata kule. Malaika wako kazini, malaika wa Yesu, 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 malaika wa Yesu. Na waruhusu mwachape fimbo watesi wa watu wao, adui wa watu wao, wachawi wanaotesa kanisa, wachapwe siku ya leo, wachapwe siku ya leo, wachapwe siku ya leo. Malaika wa Yesu, chapa sasa, chapa sasa, chapa sasa, chapa sasa, chapa sasa, chapa sasa, piga hao, piga hao, piga hao, Piga hao, piga hao kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wachawi na wafuata watu hao kitandani, usingizini, kwenye ndoto, na wapiga, na wachoma, na wapiga, na wachoma na moto, na wachoma na moto kama huyo katika jina la Yesu. Saidia mtoto huyo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Shetani Mungu, unaachilia kanisa la Mungu, unaachilia watoto wa Mungu, unaachilia kila kitu, watoto wao, uzao wao, uzao wa wanawake hao, unaachia shetani na kuamuru achie uzao wa baba hao. Shetani achia kila kitu, achia watoto wao walioko hapa, walioko shuleni, walioko nyumbani, na waombea. Shetani unaungua moto, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kamata yule, beba haraka haraka kwa jina la Yesu. Yule kule, kwa nani kule, kwa nani huko, katika jina la Yesu. Nyosha mikono, nyosha mikono, nguvu za Mungu zinatembea. Tumevunja madhabahu zao, tumevunja madhabahu za kipepo, tumevunja madhabahu za kichawi, tunavunja madhabahu za mizimu, tunawatoa watu huko kwenye madhabahu zote walikokuwa wamekaa, walikokuwa wamewekwa, tunawakomboa, nakomboa, nakomboa kila mtu ambaye alifungwa kwenye madhabahu za kichawi, madhabahu za ukoo, madhabahu za kishirikina, madhabahu za mizimu, nakomboa watu hao kwenye madhabahu za ukoo, kwenye madhabahu za kikabila, kwenye madhabahu za kila namna, navunja madhabahu kwa jina la Yesu. Shetani achilia watu hao. Wameikataa madhabahu yako, wameikataa madhabahu yako, wamekataa madhabahu yako, wamekataa madhabahu yako, wamekataa madhabahu yako, wamekataa madhabahu yako. Unakuja mwenyewe, nimekuona unatembea, unakuja, nimekuona unakuja, navunja, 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 navunja. Mwacha aje mwenyewe, achia njia hapo, anakuja mwenyewe, acha aje mwenyewe, acha aje mwenyewe, amekamatwa. Unatembea vizuri, unatembea vizuri, unatembea, pandisha hapa juu, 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 pandisha hapa juu. Ongea, navunja madhabahu. Na huyu dada nimemkomboa kwenye madhabahu, nimemkomboa kwenye madhabahu za Kichaga, nimemkomboa kwenye madhabahu za Kichaga, namkomboa, namkomboa na mume wake namkomboa kwenye madhabahu za Kichaga, na Chale leo anakombolewa kwenye madhabahu za Kichaga. Chale na kukomboa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kukomboa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kukomboa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anazo hapo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kukomboa. Choma, choma, choma. Leo ni leo, tunaua, tunaua na maadui wote walioko kwa Mele na walioko kwa Chale. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Leo ni leo, tunaua, naua, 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 naua. Mshike vizuri, shika, msimuinamishe chini, akijibamiza chini, nyosha mikono juu. Kila mtu anafunguliwa nyumbani kwao, anafunguliwa, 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 anafunguliwa kwa jina la Yesu. Ninakufungua na laana za ukoo wako zikuachie, laana za ukoo wako, laana za kina baba, laana za kina babu, laana za kila namna, laana za kina mjomba, laana za kina shangazi, naziondoa kwako kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa damu ya jina la Yesu. Aliyekuwa amekutupia magonjwa, kwa damu ya Yesu, magonjwa ya aina zote yanayojulikana kwa majina na yasiyojulikana, leo ninayafuta. Leo nafuta magonjwa, nafuta magonjwa, nafuta magonjwa, nafuta magonjwa. Maana hapa kuna daktari, yuko daktari Yesu hapa, yuko daktari Yesu hapa, yuko daktari Yesu hapa, yuko daktari Yesu hapa. Kwa jina la Yesu, wewe unasumbuliwa, unapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Tunaondoa kila tatizo, tunaondoa kila uvimbe ndani ya tumbo lako, ndani ya tumbo lako, ndani ya mwili wako, kwa damu ya Yesu. Kila laana, kila laana navunja, magonjwa kila namna yakiwemo ya kuanguka, yote nayaondoa, yote nayachoma moto, yote nayachoma moto. Funga vizuri katika jina la Yesu. Ita wamama, wewe funga hii, kwani hii sio nguo? Katika jina la Yesu. Shetani unaangua, shetani unaangua, wachawi mnaangua, majini na mizimu inaangua. Moto, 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 nyosha moto, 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 nyosha mikono tu, nyosha mikono tu. Tunafunguliwa kuanzia hapa mpaka kazini, mpaka nyumbani, tunawekwa huru, tunaweka huru kama toro. Hizi ni nguvu za Yesu. Shetani ameangua jamani, mapepo yameangua, majini yanaangua, mizimu inaangua. Iachilia maisha yetu, achilia familia, achilia shetani Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako juu katika damu ya Yesu. Naomba lasi uje hapa, Nasi ndio mara moja katika jina la Yesu. Kila mikosi tunaondoa, kila mikosi tunaondoa, nyota yako ing'ae, kila mikosi tunaondoa, baraka yako ikufuate, na mvua ya baraka leo ianze kunyesha kwetu. Njoo, njoo, njoo mara moja katika jina la Yesu. Naondoa kila mkosi, naondoa kila balaa, na Mungu akufungulie milango katika jina la Yesu. Hakuna mtu akukutesa, hakuna mtu akuchezea nyota yako, hakuna mtu akuchezea damu yako, hakuna mtu akuchezea bahati yako. Kuanzia siku ya leo ninakukomboa, ninakuachilia huru, ninakubariki kwa damu ya Yesu. Nabariki maisha yako, nabariki afya yako, nabariki kila kitu chako. Shetani achia, achia maisha ya mtu huyu, na usimfuatilie tena, na msimtese tena. Huyu mtu amekombolewa na damu ya Yesu, maisha yake yamekombolewa, kazi yake imekombolewa. Nabariki maisha yake, ofisi yake, hakuna mwanga wa kuchezea ofisi ya mtu huyu, hakuna mwanga wa kuchezea maisha ya mtu huyu, hakuna mwanga wa kuchezea nafsi ya mtu huyu. Shetani achia mtu huyu na usimchezee. Huyu ni mtoto wa Yesu, huyu ni mtoto wa Yesu, huyu ni mtoto wa Yesu. Mumwachie katika jina la Yesu. Hakuna uchawi wala uganga utakaomchezea mtu huyu. Inua mikono yako juu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hapana uchawi wala uganga utakaochezea mwili wako, roho yako, nafsi yako, akili yako, fahamu wako, mikono yako, macho yako, miguu yako, uzao wako, kazi ya mikono yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali ambapo huwa panakusumbua, naomba unishikie mkono mmoja hapo mahali panapokusumbuaga. Muda fulani unasema ni ugonjwa wangu, sikifika pale fulani naumwaga. Nakataa kwa jina la Yesu. Nataka upokee muujiza, nataka upokee muujiza, nataka upokee muujiza. Amini ninachokwambia, amini ninachokwambia. Huo sio ugonjwa wako, huo sio ugonjwa wako, huo sio ugonjwa wako, lazima uondolewe. Iko madhabahu tunaivunja, kamata ule kule, tafadhali naomba shika vizuri, maana panauma. Alafu usiseme ni ugonjwa wangu, usiseme ni ugonjwa wangu, usiseme lazima niumwe mwezi fulani ukifika, usiseme lazima niumwe. Tumevunja hiyo madhabahu leo, tunaivunja hiyo madhabahu leo. Huo ugonjwa unaondoka, huo ugonjwa wa kifua, huo ugonjwa wa tumbo, iwe miguu kuuma, iwe mikono, iwe shingo, uwe mgongo, iwe kiuno, mahali popote lazima pakuachie kwa damu ya Yesu. Ninavunja vunja, naondoa hayo magonjwa, navunja hiyo laana, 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 navunja hiyo laana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naondoa hayo magonjwa na yakausha hayo magonjwa kwa jina la Yesu, kwenye tumbo lako, kwenye kizazi chako, kwenye mwili wako, nakausha, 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 nakausha. Shika vizuri, yanaondoka, yanaondoka, yanaondoka. Roho Mtakatifu anayanyonya yote magonjwa hayo. Kamata vizuri mahali panasumbuaga kwenye mwili wako, kamata vizuri. Roho Mtakatifu anayanyonya yote hayo magonjwa, anayaondoa yote. Dakika hizi, hizi ni nguvu za Yesu, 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 hizi ni nguvu za Yesu. Magonjwa yanaondoka, yatake yasitake, yanaondoka kwenye tumbo lako, yanaondoka kwenye kipanda uso, yanaondoka kwenye kifua, yanaondoka kwenye kizazi, yanaondoka kwa jina la Yesu, yanaondoka. UTI sugu inaondoka katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Typhoid sugu inaondoka, malaria sugu yanaondoka katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nakomboa nafsi, nakomboa nafsi inayochukuliwa bila wewe kujitambua. Nakomboa nafsi yako, nakomboa nafsi yako. Hakuna mchawi wa kukuchukua nafsi, hakuna mchawi wa kuchukua akili yako, hakuna mchawi wa kuchukua ufahamu wako. Ninakomboa ufahamu, ninakomboa kifahamu, nakomboa uzao wako, nakomboa mwili wako kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji kuanzia kichwani, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Haya, shetani achia, shetani kimbia, achia mtu huyo, achia mtu huyo, achia mtu huyo, nimekuchoma, ondoka. Nyi wachawi, ondoka. Magonjwa mlimtupia, sasa ondoka, ondoka na magonjwa, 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 toka wewe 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 magonjwa, toka. Mwache mtu huyo, wewe ugonjwa, kimbia, kimbia, kimbia. Pepo chafu, pepo la udhaifu kwenye mwili mzima, Ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono sasa kwa damu ya Yesu, nikuachie baraka hizi katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Baba, kwa kuwa madhabahu za kipepo zimevunjwa, madhabahu za kishirikina zimevunjwa. Beba huyo katika jina la Yesu. Zimevunjwa, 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 zimevunjwa. Madhabahu za mizimu zimevunjwa. Kama takule katika jina la Yesu, kama takule katika jina la Yesu. Madhabahu zimevunjwa. Shetani analia, wachawi wanalia, mapepo yanalia, majini yanalia, mashetani yanalia. Tunawachoma moto wachawi wote, wawanga wote, ni zamu yao kulia, damu yao kulia katika jina la Yesu. Kufa wafe wanaong'ang'ania mwili wako, wanaokung'ang'ania wakutese, kufa na wafe leo, kufa na wafe leo kwa jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu. Inua mikono yako hivyo sawa sawa, kama hata yule, katika jina la Yesu. Acha hizo maiki, acha hizo maiki, inua mikono yako juu namna hii. Rakatabo sambo ikorobo shekeria bombo. Roho wa Baba, Roho wa Yesu, Roho wa uzima, Roho wa uweza, hili ndilo kanisa lako ambalo Yesu umelinunua kwa damu yako ya msalaba. Pale Kalvari damu ilimwagika kwa ukombozi wetu sisi. Hakuna uchawi wala uganga, hakuna uchawi wala uganga, hakuna uchawi wala uganga, hakuna uchawi wala uganga, hakuna uchawi wala uganga utakaotesa watu hawa, utakaochezea watu hawa. Kwa jina la Yesu nakomboa watu hawa, kwa jina la Yesu nakomboa watu hawa na uzao wao, watoto wao, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Aliyekuwa amefungwa ninamfungua, namfungua, namfungua mwanamke na mwanaume, kamata yule na kufungua kwa jina la Yesu. Laana zote za kikabila navunja vunja kwa watu wanaosali mahali hapa, navunja vunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja laana za ukoo, laana za makabila. Damu ya Yesu inafagia, damu ya msalaba inafagia, damu ya Kalvari inafagia, damu ya Yesu. Nafuta, nafuta na mafuta magonjwa yote, magonjwa ya kisukari nafuta kwa watu wote, magonjwa ya kisukari nafuta, kansa na magonjwa yote nafuta, magonjwa ya kutupiwa na ya kurithi yote nafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawachoma wachawi mnaofuatilia watu hawa, nimewachoma, na kwenye vitanda vyao naweka moto wa Yesu kuwalinda watu hawa. Nafunika vitanda vya watu hawa na moto wa Yesu. Nafunika vitanda vya watu hawa na damu ya Yesu. Nafunika katika jina la Yesu. Ninawalinda watu hawa wakiwa nyumbani, wakiwa njiani, wakiwa nyumbani, wakiwa kazini. Nawalinda wanapopanda magari na vyombo vyote vya usafiri. Nawalinda wanapotembea kwa mguu kwa jina la Yesu. Nimewalinda na kila mtego mbaya ambao unategwa mbele yao. Nimewalinda watu hao kwa jina la Yesu. Nimewalinda kwa jina la Yesu. Nimewalinda katika jina la Yesu. Na kila balaa, laana na mikosi ninaondoa kwa watu hao kwa jina la Yesu. Na kupiga wewe shetani unayemvizia mtu huyo, unayemfingia nyumbani mtu huyo, kwa Kwa jina la Yesu ninakuadhibu. Kwa damu ya Yesu naadhibu mwili wako. Wewe utakayekuwa unamwazia mabaya mpendwa huyu, mwili wako ukapate ganzi katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu hutakuwa na nguvu tena ya kushindana na mtu huyu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuhukumu wewe unapanga mabaya juu ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Uliyeinua ulimi wako kusema maneno mabaya juu ya mwanamke huyu, unasema maneno mabaya juu ya mwanaume huyu, nimeuhukumu ulimi wako kuwa mkosa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka baraka juu ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Mungu amenituma kubariki watu hawa katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Mnaowalaani watu hao kupitia miungu ya waganga kienyeji, mnaolaani watu hao kupitia miungu ya mizimu, mnaolaani watu hao kupitia miungu ya mababu wa kikabila, kwa jina la Yesu nimesimama kinyume nanyi. Kwa jina la Yesu nasimama kinyume nanyi. Maneno mabaya mliotamka juu ya watu hawa, kwa jina la Yesu nayabatilisha. Maneno yote ya laana mliotamka juu ya watu hawa nimeyabatilisha leo kwa jina la Yesu. Hayatawapata mabaya watu hawa katika jina la Yesu. Vifo vyote mlivyokuwa mmeandaa juu ya watu hawa nabatilisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakutapatikana matanga kwenye nyumba za watu hawa. Tunawarudishia matanga kwa jina la Yesu Kristo. Misiba na vilio viwarudie wachawi wote katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nafagia matanga kwenye nyumba za watu hawa. Nakaribisha roho ya furaha kwenye nyumba ya watu hawa. Nakaribisha roho ya shangwe na kicheko kwenye nyumba za watu hawa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru magonjwa, laana na mateso virudi kwa watesi za watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mkuu Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu tunayekuamini. Wewe Yesu ni Mungu tuliyekukimbilia. Wewe ni Mungu uliyemaliza yote msalabani ukasema imekwisha. Kwa maana hiyo hakuna uchawi wala uganga utakaochezea maisha yetu wala watoto wetu. Na waweka wakfu watu wa mikononi mwako, walindwe kwa jina lako Yesu. Na waweka wakfu watoto wetu wote katika jina lako Yesu, walindwe. Ninawapiga upofu adui za watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Adui za watoto wetu wakawa vipofu na wasiwaone watoto wetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, na wafunika watoto wetu kwa damu ya Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na kila mchawi atakayekuja kunyatia mtoto wetu akakutane na moto. Kila mchawi atakayekuja kufuatilia watoto wetu akakutane na moto ulao katika jina la Yesu. Ninabariki watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba ninawaosha na kuwasafisha watoto wetu kwa damu ya Yesu, na watakasa na kuwaondolea kila laana watoto wetu kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Ninafuta kila baya ambalo lilielekezwa kwa watoto wetu, ninalifuta kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninafuta kila neno baya ambalo lilielekezwa kwa watoto wetu, ninalifuta kwa jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, ninahitaji mvua ya baraka. Yesu Kristo, ninahitaji mvua ya baraka. Bwana Yesu, tunahitaji mvua ya baraka. Bwana Yesu, tunahitaji mvua ya masika, mvua isiyo na kikomo, mvua ya baraka, Mvua ya masika ikanyeshe juu ya maisha yetu, mvua ya baraka Bwana Yesu tunaisubiri, tunataka inyeshe leo, ianze kunyesha leo, itunyeshe mvua ya baraka kwenye kazi zetu za mikono, kwenye mashamba yetu, mvua ya baraka Bwana tunaitaka, mvua inyeshe kwenye mifugo yetu, tunataka mvua ya baraka inyeshe, mvua ya baraka kwenye kazi zetu, mvua inyeshe katika jina la Yesu, mvua ya baraka kwenye vitanda vyetu inyeshe, mvua ya baraka ofisini kwetu inyeshe, mvua ya baraka, mvua ya mafanikio katika jina la Yesu. Tunaomba mvua Bwana, tunyeshe mvua ya baraka. Kwako kuna mvua ya baraka, kwako Yesu kuna chemi chemi, kwako Yesu kuna chemi chemi, kwako Yesu kuna mito ya baraka. Bwana tunahitaji mvua ya baraka, kanisa lako tunahitaji mvua ya baraka, mvua inyeshe juu ya watoto wetu wanaposoma katika jina lako Yesu, watimize ndoto zao, na wale ambao shetani alitaka kuzima ndoto zao, ndoto za watoto wetu Bwana, wewe ni ufufuo na uzima, fufua ndoto za watoto wetu katika jina lako Yesu, katika damu ya msalaba, katika jina lako Yesu. Bwana Yesu wainue watoto wetu, Bwana Yesu abariki watoto wetu. Tunakemea mikosi yote, tunataka mvua ya baraka, mvua inyeshe Bwana. Tutaendelea kukuabudu, tutaendelea kukutukuza, tutaendelea kukusifu, tutaendelea kutangaza sifa zako Bwana. Tunyeshe mvua Bwana, tunyeshe mvua Bwana, tunyeshe mvua Yesu, linyeshe mvua kanisa lako la siku za mwisho, wanyeshe mvua watoto wako wa House of Prayer International Ministry, wanahitaji mvua ya baraka, wanahitaji mvua ya baraka. Kina mama hawa Bwana wanataka mvua ya baraka, kina baba hawa Bwana wanahitaji mvua ya baraka, waimbaji wa kwaya wanahitaji mvua ya baraka katika jina la Yesu. Hata waimbaji wa praise Bwana onyeshe mvua ya baraka, leta mvua ya baraka, leta mvua ya baraka, leta mvua ya baraka. Libariki kanisa hili Bwana, ulifanye kanisa lenye kuelewana, ulifanye kanisa lenye umoja katika jina lako Yesu Kristo. Nakataa roho ya kutengana, nakataa roho ya mafarakano kwa jina la Yesu Kristo. Nataka watu hawa Bwana wawe watu wamoja, wafanye kuwa wamoja. Wana House of Prayer International Ministry wawe watu wamoja kwa jina lako Yesu, wafanye kuwa wamoja, wanaume na wanawake hao wawe wamoja, asiweko mtu wa kuibiwa katika jina lako Yesu Kristo, katika damu yako Yesu Kristo. Tunazikataa roho mbaya zinazokuja kuiba watu wako kwa jina la Yesu. Ninawaweka kwenye umoja na wafunika wote kwa damu yako ya msalaba. Bwana, wape macho ya kuona, wawatambue adui zao. Wanataka kuiba ufahamu wao, wanataka kuiba nafsi za watu wao. Mungu, naweka mkononi mwako, damu yako imefanya kazi, wewe umewagharamia, wewe umewatesekea, wewe umewagharamia Bwana, umewatoa mbali sana katika jina lako Yesu Kristo. Ninawakomboa wote, na yule aliye karibu na kukata tamaa, aliye karibu na kurudi nyuma, naye ninamrejesha katika jina lako Yesu Kristo, naye ninamrudisha katika jina lako Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana, naomba neema yako, yule aliye karibu na kupotea, neema yako imwite Bwana, neema yako ifuate kwa mara nyingine, fuate tena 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 kwa mara nyingine. Maana Bwana unamjua, Bwana unamfahamu, unamfahamu vizuri Bwana, yuko karibu na kupotea. Bwana naomba umsaidie, Bwana naomba umsaidie, Bwana naomba umsaidie, Bwana naomba umshitue, Bwana naomba umsaidie, asije akatumbukia, asije akatumbukia, shetani asije akafurahi, shetani asije akashangilia. Namwombea mwanamke yule, naombea mwanaume yule, namwombea kijana yule, namwombea na binti yule, hata yule ambaye nimemsahau, wewe unamjua yuko mahali gani. Bwana naomba ukaseme naye kwa habari ya ibada, ukaseme naye kwa habari ya safari ya mbinguni. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Nataka hawa watu Bwana wawe pamoja na umoja, wakishikamana, wakiombeana, wakipendana, wakitiana moyo. Lakini Yesu, ninakuomba wape tunda la uvumilivu katika yale wanayoyapitia, wape tunda la uvumilivu. Uvumilivu ni tunda la Roho, wajaze tunda la uvumilivu. Lakini Mungu wangu wa mbinguni, usiwanyime tunda la furaha, usiwanyime tunda la amani, usiwanyime tunda la utu wema, usiwanyime tunda la uaminifu, usiwanyime tunda la upole, usiwanyime tunda la upendo, usiwanyime tunda la kiasi, usiwanyime tunda la imani, usiwanyime tunda la uvumilivu, usiwanyime furaha kwenye maisha yao. Uwatenge mbali na majuto watoto wako hawa, watenge mbali na mashaka, watenge mbali na kuonewa, watenge mbali na hofu, Watenge mbali na woga, wape amani Bwana, amani ipitayo akili zote iwe ya watu wako mahali hapa, amani inayopita akili zote iwe ya watu wa mahali hapa, iwe ya kanisa lako la House of Prayer International Ministry. Lakini Mungu wangu, naomba unisikie, tuna ndugu zetu wako Sumbawanga, wako wengi huko Sumbawanga, na wengine wako Vwawa na Tukuyu, na wengine wako kule Ileje, wote ninawaombea Bwana, na wengine wako Shasha na sehemu zingine kote unawajua wote Bwana, nawasogeza. Mungu naomba uwakumbuke, uwarehemu mahali wanakukosea, wafundishe Bwana Yesu, wasije wakakuacha wewe, wasije wakarudi nyuma. Ninawaombea wote Bwana Mungu, naomba waondolee fedha, waondolee huzuni Bwana. Inawezekana kuna ndugu zetu huko wamepatikana yoyote, wanasikia tabu mioyoni mwao, hakuna mtu wa kuwaganga, hakuna mtu wa kuwasaidia. Yesu, wewe ni Mungu, uwe karibu nao Bwana, uwe karibu nao Mungu. Yesu, wewe utakuwa karibu nao kuliko wachungaji wao. Naomba uwe karibu nao. Inawezekana kuna muumini aliyeumizwa na mtu, naomba Yesu mwendee, umwambie Bwana ainuke, na safari bado inaendelea. Uwe karibu na mtu huyo Bwana, mwachilie Bwana. Naomba umsaidie Mungu wangu, mfundishe kuachilia makosa ya wenzake, fundishe kusamehe wenzake, fundishe kuachilia makosa. Mungu naomba umuinue tena, hata yule aliyechoka, mwenye uchovu wa kiroho, mpe nguvu tena aweze kuinuka tena, mwezeshe tena. Aliyepoteza shauku ya ibada, aliyepoteza shauku ya maombi, naomba Mungu leta hamu ya maombi, leta shauku ya kuomba. Yule aliyechoka, aliyepoa, muinue tena Bwana, akumbuke ni wapi alipoteleza, akumbuke ni wapi alipopoa, katika jina lako Yesu. Leta uamsho Mungu wangu, leta uamsho Roho Mtakatifu, leta uamsho Bwana Yesu. Nataka uamsho kwa watu hawa, nataka uamsho kwa kina mama, nataka uamsho kwa kina baba, nataka uamsho kwa mabinti, nataka uamsho kwa vijana. Bwana, kila makatabo sambo, naomba kila mmoja mshukuru Mungu. Pigie Bwana Yesu makofi, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante kwa kunipenda. Mwambie Mungu asante kwa kunipenda. Mwambie Mungu nishike mkono. Omba sasa vile unavyoweza. Ombea maisha yako, ombea afya yako, ombea maisha yako, ombea nyumba yako, ombea kitanda chako, ombea maisha yako, ombea kesho yako. Mwambie Mungu usiniache. Mwambie sina mtu mwingine wa kuweza kunisaidia na kutegemea Yesu. Yeye ndiye anajua kesho yako. Yesu ndiye ameshika kesho yako. Kesho yako yote iko mikononi mwa Bwana Yesu. Muombe huyo ambaye ameijua kesho yako. Mwambie Mungu usiniache. Mwambie Mungu usinipungukie. Mwambie Mungu usinipungukie. Mwambie Mungu usinipungukie. Mwambie Mungu usinipungukie. Mwambie Mungu nishike mkono. Mwambie Mungu nakupenda. Oraba shekeria bambo. Oraba sandarabo kaina. Ikotobo shekeria baba. Baba yangu naomba usituache. Tushike mkono, tunakupenda. Tutaendelea kukuabudu maisha yetu yote. Tutaendelea kukutumikia maisha yetu yote. Tutaendelea kukuabudu maisha yetu yote. Baba, nataka unifundishie wanangu wakujue Mungu wa mbinguni. Bwana, naomba wanangu wakujue, waondolee moyo wa jiwe, wanyang'anye moyo wa jiwe, wape moyo wa nyama wanangu, wape moyo wa kunyenyekea wanangu, wape moyo wa kukupenda wanangu, wape moyo wa kukupenda wewe Bwana, wape moyo wa kukutegemea Bwana Yesu. Naombea uzao wangu, mfalme wa falme. Hurabasekere bombo. Nataka wanangu wakujue wewe Bwana. Nataka wanangu wakupende wewe Bwana. Nataka wanangu wakutumikie wewe Bwana. Nataka wanangu wakuabudu wewe Bwana. Watambue uwepo wako katika maisha yao. Oramasekere bombo. Na uwe karibu na kila mtoto Bwana. Na uwe karibu na kila mtoto wangu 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 Bwana. Wewe ni Mungu wa uweza. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Mungu wa baraka. Wewe ni Mungu wa baraka. Tubariki mtakatifu Yesu. Tubariki Mungu mwenye nguvu na uweza. Katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu.